Na msikilizaji, tumerejea hapa tena. Umemsikia DC
Eh,
amekuwa ni mwenye kukwepa sana maswali ya msingi ambayo anayoulizwa.
eh, DC ana makando kando.
Sasa ndo sijajua kama ambavyo nimekuambia mwanzo kwamba sijui kuwaga kuna kipi ambacho huwa kinawatia hofu ama kinawatia shaka mtu kimweka tu wazi kwamba tumefanya hiki na hiki na tumefikia jibu hili na hili, kwa sababu tangu tarehe 12 ambao watu wamepotea hadi hivi leo
Mm. Bado haujatolewa ufafanuzi wa kutosha.
bado hajatolewa ufafanuzi wa kutosha na hakuna jambo ambalo linaloendelea zaidi ya kuangalia sehemu ambayo walikuwa wameenda. Na mtu anapokuwa amefukiwa na kifusi, maana yake sio na sio kwamba mtu atakuwa amefukiwa basi atakuwa juu juu.
Sisi inajulikana? Mm? Mm. Si inaonekana tu sehemu labda imetitia, eh?
Na maana yake hapo patakapokuwa pametitia, maana yake ni panatakiwa pafukuliwe chini zaidi, sio kwamba mtu utamkuta tu juu juu.
Au eh. Yaani hapo kwa maneno ya DC na mashuhuda
Hasa wa familia, kuna mke hapa wa mtoto wa marehemu, kuna mama mdogo wa marehemu, wamezungumza kwa mtu ana watoto.
wao wa familia, eh, kuna mamdogoo, eh, si tuwaambie tu, si tuwaambie kwamba hao watu hawako kwenye migodi,
Hawapo kwenye migodi tena.
hawapo kwenye migodi. Sasa huko walipokuwepo, kama wametekwa kama vipi, mi nawe hatujui, lakini kwenye migodi wanapofanyia kazi hawapo.
Kwa vile ambavyo wewe unavyofikiria
Ninavyofikiria kwa maneno
ya DC.
ninavyodadavua, kwa maneno ya DC na kwa maneno ya mashuhuda, maana sijui anasema tochi, sijui viatu vipo, Vimeonekana, lakini watu hawaonekani.
Na DC anasema kwamba unaweza ukasema watu wapo kwenye machimbo, kumbe hawakwepo huko, yani hawapo huko.
Machimbo gani? Na wanasema kila mgodi wamepita kwenye maji, wameomba mashine za kunyonya, zimenyonywa maji, hakuna mtu, eh? Kila mgodi wameomba, wataalamu wao wameenda wamechunguza, hakuna mtu. Mgodi gani ambao hawajachunguza? Au taarifa gani leo siku ya 17? Yaani kiufupi hawako, yani hawapo kwenye migodi hawa. Hawapo kwenye migodi.
Kwenye migodi.
Kwa hiyo watafute tu namna nyingine.
Jambo zito.
Jambo zito lina ukakasi. Leo siku ya 17. Watu hawaoni familia zao.
Inauma na kuumiza pia.
Inauma na kuumiza.
Sasa hebu tumsikilize pia Bashe ambaye yeye ameweza kuwazungumzia wakulima. Na huyu pia si ndo waziri ambaye anasimamia dhamana
Masuala ya kilimo.
ya kilimo. Sasa ngoja Hussein Bashe, ngoja tumsikilize kwanza anazungumzia nini hapa wakulima, lakini hasa anazungumzia kuhusiana na wakulima kutumia mashine za EFD.
Hussein Bashe.
Ngoja.